Na leo tuko na topics moto moto. So give us some introductions kuanzia hapo hivyo to the left mpaka kwote hapo.
Hapa hivi ni Idare Duncan. Na leo tumehost msanii mkubwa mbaya sana.
Alphas Podcast ya Simanji.
Awo awo. Alpha Podcast Andika Generali. Yeah.
Eyo, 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 what's up everybody? What's up, what's up mazee, niko ndani ya Alpha Podcast man, ni ya Majenzi, ni ya sisi, and I'll be a guest for tonight. Call me KING NASTY.
Au sio?
Anywhere, handles zote KING NASTY. Alafu mazee, watch out, watch out. Mazee, tuko hapa hivi kufanya vitu youth wanataka, kufanya vitu Gen Z tunataka kusikia. Keep on mazee, usishike hiyo dial hapo hapo.
My guys, leo hiyo matime pale backstage nimesikia mkicheza ngoma fulani ati anguka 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 leo.
Anguka nayo. Si unajua bana 2020 2025 bana ni ya kuanguka nayo bana.
Rada. Hiyo imekuwa ngoma ya nani hiyo? Ndio ngoma ya msanii wetu.
Ndio ngoma msanii wetu.
Track ni moto.
No, hebu tuone kama tunaweza ipiga, tuipige ki something hivi
2025.
Ki freestyle.
kidogo.
Sasa
Freestyle.
Freestyle.
tunaifanya hivi, bill tulianguka nayo, si ndio? Sasa sasa tunaangusha yote.
Angusha yote.
Tunaangusha yote.
Tunaangusha yote.
Tunaangusha yo.
Yote.
Ya, na pia usahau mazee uvote hapo 2027 youth mazee, tokea uvote kama venye wasee walikuwa wanaenda maandamano, pia tokea uchukue kadi yako ya kura hapo man. Gavani yetu, system ni yetu, maisha ni yetu.
Kabisa.
Yeah.
Smart ni yote.
Nani atatulead sasa kwa hiyo doba?
Odo.
Msanii wetu atatulead ama?
Mimi naweza toa chorus, mimi naweza toa chorus.
Chorus tu.
Acha
Yeye aingie.
Mimi nilikuwa na prefer chorus, juu tuko kimoja, chorus tuanguke wote.
msanii atulie.
Tuangushe nayo tu wote tu yani. Ya. Inaweza kuwa best. Ya.
Ni sawa, tuanze sasa.
Sasa sisi tu lead basi ama na tutapiga tu sote tu yani hivyo tu iko tu.
Mimi naweza anza.
Sawa.
Wazi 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 wakilisha.
Anguka, anguka, anguka nayo. Anguka, anguka.
Anguka yote.
Sasa haya
Oh, angusha.
Anguka nayo buda wewe.
Oh.
Wewe bado uko 2024 kijana.
Hiyo ni bana, wewe uko 24
Oh, oh.
Sasa au twende, angusha,
bana.
Angusha, angusha nayo.
angusha, angusha yote, angusha, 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 angusha yote, angusha yote, wakipita waokote, angusha, angusha yote, gang gang, angusha yote, Alpha, angusha, angusha yote, angusha yote, wakipita waokote.
Angusha, angusha, angusha yote. Angusha, angusha, angusha yote. Angusha yote. Okote. Angusha, angusha, angusha yote. Angusha, angusha, angusha yote. Angusha, angusha, angusha yote. Angusha yote.
Wola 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 wola.
Noma sana. Sasa umesema unaitwa nani?
Mimi ni KING NASTY. I go by the name KING NASTY.
King.
Handles zote za media unanipata kwa KING NASTY. Yeah.
Mimi kitu mimi hukuwa interesting kujua ni ile journey ya msanii ile.
Hebu ndeni mbaya
Yaani uligundua aje unaweza imba, unacheki?
bana.
Exactly.
Uliona uliota ukakuwa utakuwa msanii ama ilikaa mtu ukajua baadhi mimi niko na gift ya kuwa msanii?
Okay, mambo na talent. Talent mazee ni kitu mi hupea priority sana. Na before nijigundue mimi ni msanii, I was a dancer by the way. Yeah. He knows me very well. I was a dancer. Mimi nilikuwa na dance pale. Kama mliwatch Sakata, maybe Sakata season 3, kuna crew fulani ilikuwa inatoka Mombasa, ilikuwa inajiita Postorius.
Ah, Historians.
Yeah, by that time I was in class
Umepata?
Unaitambua?
3. Kama mliwatch hiyo, kama mliwatch final, hiyo time ndo FBI walikuwa wanatokea kina Bruce Newton.
Stories zilikuwa changamoto.
Wakutana wa final. Kama mnaweza kumbuka scenario fulani, maboy walikuwa na dance wakatoa mkidi kwa box. Ya, huyo mkidi akaongea.
Au umetupeleka history.
Huyo mkidi ndio wewe sasa.
Yeah. Ndio mimi sasa.
Umetupeleka
Wala.
10
history.
Huyo mkidi ndio mimi.
Noma noma.
years, 10 years back bana.
10 years down the line.
Hiyo ni 10 years back manze.
Eh,
Down the line.
Hapo ndo journey ya tuseme dance iliisha manze, ilinitoka. Ya, hiyo ndo ilikuwa aim big sana, ilikuwa goal big sana juu tangu niwe dancer, trust you me, hakuna stage nishaipanda nikashindwa. Yeah, so after dance nikatulia tulia.
So
I was back in primary class 7, nikafocus na masomo kiasi juu home pia niko na mokoro na mzae, na ni watu wengine sana stricted sana mambo na education.
Lazima chuo.
Big up sana mazee, nawashukuru sana, wamenisomesha mpaka penye nimefika.
Big up, big up.
Yeah, so mziki ilianza time ya wave ya kina Migos, if you can remember the time trap was taking over back in 2016 2015 hapo.
Kabisa.
Yeah, so nilianza na my friend by the way, RIP, to Babel. Yeah, nilimzika mazee, nilimzika last year but one.
RIP, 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 RIP.
RIP, RIP to Babel.
Yeah, nilianza naye mziki, tulianza gang moja ilikuwa inaitwa X Gang Mikindani, EX Gang Mikindani. Tulikuwa under Vanny Boy wa Mombasa. Yeah.
Yeah.
Under Vanny Boy wa Mombasa. Okay, Vanny Boy actually ndo msanii aliniintroduce kwa mambo na studio. Nilikuwa tu mwanamuziki tu ile, niite niimbie, nipige freestyle hapo, napata hizo mashout out, huyu jamani mkali, huyu jamani mkali.
Tunakoroga.
So ile vako ya kwenda studio, ile vibe ya kwenda studio sikuwaipata. Yeah, so that was back in 2018, yeah, 2017 nikiwa form 2 kaanza mziki. Nilianza na Gengeton. The time Gengeton ilikuwa juu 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 sana. Na tunashukuru mazee imerudi. Yeah, hiyo vibe.
Yeah, shout out to Gengeton
So
Yeah, shout out to Gengeton bana.
culture man.
ukisimplify safari yako ya muziki, umesema back then in 2018, sio?
Yeah, 2018.
Mpaka sasa inaweza kwa miaka ngapi hivi?
Piga hesabu kijana.
Hiyo ni refu bro.
2018.
Jamaa sio nafaa kuwe mbali bana.
Hiyo ni 10 years.
Okay.
Mse kama huyu bana nafaa kuwe mbali. Si unaona
Ako mbali.
Yeah, niko mbali manze.
ako mbali yes, lakini due to corruptions
Oh.
Nimetoka mbali.
in Kenya like wasanii kama wamefungwa tu
Yeah.
Oh, system ya
huku.
Manze.
Okay.
muziki.
Yeah, man.
Eh.
Tuseme sasa hivi tukibase na Coast. Hata si wenyewe tunajua Coast kuna wasanii kibao.
Wengi wengi sana.
Kuna hata wengi ni nishapiga nao kazi ni wakubwa kunishinda. But chenye inatuleta chini ni marketing bro.
Marketing.
Coast wasanii wako kibao, sponsors pia wako, si ati hakuna. This is a city. Yeah, lakini marketing ya Mombasa iko chini. Unapata msanii wa Mombasa anaenda Nairobi, anaenda na mix na vibe ya wale wasee, ama anatafuta wasee wa huko anapiga nao ngoma, anaitia huko, unaona?
Ndo.
Sasa inabaki ile vibe ya Mombasa. Okay, tuko Kenya wote tunafanya bado wote, lakini kuna like jiji Sheng imetake over. Mombasa pia sisi huko na Sheng yetu. Ya, tuko na zile doba zetu za maculture yani, unaona? Na hizo bado hazijatoka test zetu.
Na test zetu.
Ya.
So unaona ni management ya Mombasa. Okay, ukidifferentiate between management ya Mombasa na Nairobi. Unaona kwa upande wa muziki unaona ni which county imekuwa more organized?
Nairobi mazee, Capital City imetake over.
Nairobi.
Ya, Capital City imetake over juu huko ma connections kibao.
Niko na thought eh.
Ya.
I think kwa hiyo story ya marketing ungeguzia place, yani tuseme msi wa Coast anafocus sana anataka kusikiza zile ngoma zinatoka Nairobi.
Za toka Nairobi, yeah.
Lakini hataki kusikiza za kwao.
Yeah.
Hapo unasema kwa changamoto.
Yeah.
Like sisi Coast, sisi ni Waswahili.
Yeah. Yeah.
Most of us tunafanya Swahili rap.
Yeah.
Wale wenye wanafanya muziki nafanya juu I base on majorly on rap. Swahili rap kuna wasanii. Yeah.
Wengi sana.
Mombasa kuna wasanii.
Tuweza wataja wako wengi.
Hatuwezi wataja, wako wengi.
Yeah.
Maybe tutaja wale wenye wametoka akina Tabu Gang. Ukisikia vibe yao, man.
Yeah.
So kuna hiyo vibe hiyo hiyo yenye inatoka Mombasa na haijasikika bado, haijapewa hiyo support bado.
Yeah. Yeah.
Yeah, marketing mazee iko kila mahali. Okay, sasa hii media iko sawa, wasee wanajipusha hapo kwa TikTok, kwa Instagram, kwa Facebook. Lakini kuna mambo kama hizi ma radio stations, unaona? Ya, ukienda pato kupata kama interview kwa radio station, after the interview unapata hiyo umeenda interview ndio utapiga ngoma yako. But ukitoka a few days ukipiga simu, oe manzee si upige ile ile doba yangu fulani fulani nini, unapata yo mpaka uka.
Mpaka ukate.
This is Kenya manzee.
Yeah.
Na wase wengi wenye tuko underground, problem yenye inatuhinda sana ni finance.
Yeah, finance.
Money, money.
Siku zote. Siku zote.
Yeah, money.
Na tuseme mambo na management hivi ama record label, ushaijaribu Mombasa label yoyote?
Yeah, record label tushabisha milango mazee. Tushabisha milango. Kenya ni kujuana. Kenya ni kujuana. Like wase nilianza nao muziki sasa hii, kuna wale wenye wame step, kuna wale wenye waliacha, unaona? Yeah, so hizi ma record label tushabisha, lakini hakuna. This is 21, the 21st century. Nobody will take you empty handed.
Yeah.
Yeah, inafaa ukienda hapo kama record label pia uko na za kuna youth kwa ground mazee, mambo ni different.
Nenda.
Mambo ni good life.
Na project na gigs huwa how unapatanga ma gigs sana sana ama unaipata ni ngumu sana kupata gigs zile zenye zina pay fiti?
Yeah. Okay, gigs ziko zenye zina pay.
Aha.
Yeah, ziko.
Aha.
Sasa hivi unajua tuko ina evolved world.
Yeah.
Yeah, gigs ziko zenye zina pay. Yeah, lakini finance tu manze, juu wasanii wengi kwa street, most of us wengine wako jobless, ni muziki wanategemea. Kuna wengine bado wanakaa makwao, unaona?
So,
Yeah.
So niko na swali. So like when you given a chance to perform in maybe a concert pahali hivi, do they offer security ama inakuanga aje?
Wewe unakuja na crew yako ama?
Yeah, ukienda event mahali, tuseme msanii kama mimi, najulikana tu West Side, najulikana Mikindani hivyo Jomvu, maybe pande za East ni Tudor, hapa Mshomoroni na kunaitwaje hii side Kisauni, juu niko na maarifu kwa Kisauni, by the way they are making good music. Yeah, tokea kwa event maybe upull up na mbogi yako. Yeah.
Na hiyo story ya finance eh?
Yeah.
Finance unabonga matters kulipia stu ama matters hiyo finance kupata do ya kumarket doba yako.
Okay, finance na bonga generally everything.
Everything.
Yeah.
But unajua kuna project fulani hivi ya Gava ilitokanga back then in 2018, Studio Mtaani. So unajua hiyo project yao? Studio zao huwa hawachaji. I think mambo na finance sahii msanii upcoming.
Okay.
Aha.
Ukitembea kwa ground mambo ni different.
Yeah.
Yeah. Sisi tunajua wachaji.
Yeah.
Yeah. Lakini ukifuata ule producer kwa pale nini bro, lazima utakanja.
Lazima utakanja.
Yeah, yule unajua huyo jamaa amekaa hapo asubuhi mpaka jioni hakuna kazi anafanya.
So everything ni pesa.
Hapo tu. Alafu unaweza pata wewe ni msanii umekuja hapo kwa independent, anakugonga bei. Anaacha hiyo hata kwambia ati ni kitu ya gavana nini.
Studio Mtaani?
Ya, ushabisha milango, ushabisha.
Aha.
Producer na produce quality music kabisa fiti.
Okay. Kila producer anajitambua.
Okay.
Yani venye umempatia kazi, venye umeappreciate, yani venye umereceive tu kazi yako venye umefanya.
Aha.
Like mimi nasema producer wenye nimetumia nao, nimekuwa nao ni watu wa deadly wakali.
I did.
Yeah. Since I base on hip hop, niko na producer fulani anaitwa Art Masakari hapo Baba's Record. Alikuwa producer kama unaweza kumbuka uko fulani.
Uko fulani,
Eh, uko fulani.
Yeah, huyo alikuwa producer mazee kimaisha sasa waga tuko naye hivyo mtaani.
yeah.
Yeah, and is the best. Yeah, is the best. So finance mimi bonga tu kitu yote. Unajua sasa hii
General.
kwenda studio unaweza pata kama ni low sana ukiwa mtaani ni 15. Kushuta quality ya 1500 ya hizi zetu za mtaani.
1500 or 1500. Okay.
Kupata ka video quality mzuri ya mpaka ulipe hizo makamera nini, you must have something like 10,000. If 10,000 kama ni kidogo
10,000.
Yeah.
sana, na huyo jua ni morio wako ndo amekupokea akufanyie, then kulipa mavixen, kulipa watu, then after hapo kazi haishi hapo, kazi inaenda kwa marketing, kumarket do yako, kumarket doba yako pia pako kuna do.
Yeah.
So let's say roughly like 20K, uko na 20K.
True that.
20K, yeah, na unapata 20K ni ngumu kwa msanii ako kwa nini kama sisi.
Yeah.
Yeah. Maybe ya Gen Z mwenye anafanya kazi hivi sawa, lakini Gen Z wenye yani wale tunajua tu wasanii wenye wako mtaa wakali wengi ni wako jobless.
So nikuulize, una balance aje between music, hustle na family?
Yeah, na wengi okay, there's always time for everything. You know? Ukishakuwa na hiyo mentality, there is time for everything. Time ya muziki ni muziki, time ya kazi ni kazi. Time nikiwa family pia kuna ile unajitoa ile mentality ya mi sasa niko kwa mom na dad, mi sasa ni child.
Yeah, wewe si msanii.
Yeah, unatoa ile mentality ya msanii ya
Okay, yeah.
yeah. So kama ni kazi manze, mi kazi zangu I run throughout the week. Na maybe weekends nikiwa free bado ninaweza extend, nafanya kazi za sales.
Oh.
Yeah. Alafu ni time ya muziki anytime man, ni talent. Hadi majioni nikiwa kwa keja niko free, mausiku kabla nilale natenga masaa ya nafanya kitu new, and then mostly weekends.
Natenga masaa.
Yeah, weekend utanipata studio most of my time. Usiponipata studio maybe majioni niko masherehe na maji. Yeah.
Talking of music, bana, kila mtu hapa ni msanii bana.
Nice one.
Sasa kama for example kama Majue kuna ile support na inapewa. So like mtu akijisikia can sing, anaenda tu studio anatoa ngoma nini nini, perfect and everything. Kama huyu jamaa alikuwa msanii, sasa sijui what happened, maybe atuambie challenges zenye aliface mpaka akaona mimi siwezi make it to the top.
Mbona uliacha? Mbona ulisare?
Yeah, on the other side ukamua, yeah.
Juu ni msanii kubwa baadhaa, wewe pia unaimbanga bana, sasa challenges ni gani huku pia tuone kama if the people can assist ama
Challenges za msanii. Yeah.
Lack of finance, lack of support, lack of vitu nyingi tu, yani back
tuseme lack of support.
Sasa support.
Juu ukisupport from fans wanaweza kupa support kwa bidii yako.
support, yeah. Yeah. Mimi back then nikifanya mambo na usanii usanii hivi. Nimekuwa in, let's say like nyimbo, we were a group of guys. We were around, I don't know, 5 or 6. Ni kitambo sana, 20 2020 ni kitambo.
2020 si
Si kitambo
2020 bro, ni
kitambo.
bwana.
Acha
kitambo, 5 years back bro.
Ai.
kutupima.
Kitambo ni 202.
5 years back.
Wewe, kitambo ni
5 years back bro.
Hakuna, si mbali.
202 201 bana.
Ah, sawa sawa sawa. So
No bana.
2020.
2020.
2020 but I've released my fifth song.
Ona.
wallahi tena.
Yeah.
Sikia.
Unaona?
Sikia.
Okay. So hiyo nini? Issue ni mob. Yeah, pesa kuingia stu.
Yeah.
Studio.
Let's
Wenyewe pesa ya stu.
Mimi
say mko group, mko session, mwingine ako busy, si unaona? You have to postpone vitu kama hizo.
Ah.
Na Na nyinyi mnadhani hii creativity huwa inakuja aje?
Yeah.
Like ni kitu talanta ama unaweza kuwa umekaa tu hivi kiflow ama unaota?
Sasa kama mimi, back then in high school watu wengi wananijua, watu wengi Nakuru wananijua vibaya sana.
Ehe. Hawakujua aje kazi na gani?
Bedha mimi high school back then, si
Kama jina gani?
Ah.
unajua tulikuwa tuko chuo back then. So mimi nilikuwa na leading praise and worship. So that time I could sing,
Eh,
Alikuwa mtu wa neno.
naweza shika mic,
umeokoka?
Hallelujah.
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 I could worship na the whole school could pray.
Ulikuwa church.
Sio jamaa.
Unaona? Like kama for example, Sunday moja sitaenda kwa madhabahu ya chuo ya church kwenda kuimba.
Eh, madhabahu.
Itakuwa yani bored yani I was just giving it a vibe, eh. So ikafika time fulani nilikuwa ni my Saturdays hivi, hatuna kazi ya kufanya, nenda tu field na kakitabu na kalamu, nika tu ngoma zangu, kaandika ngoma zangu, nikasema hizo ngoma zangu nitazirelease nikimaliza chuo. Kumaliza chuo kwenda kuambia mzazi na wako msanii.
Unaona sasa support, lack of support.
Wow, hizo vako pia.
By the way,
By the way.
Unaona, mzazi anaambia wewe usome ukuwe daktari, unakuwa msanii, unaona?
sijui kama umeexperience rejection ya wazazi ama
Unaona?
Yeah, mi before yenyewe hiyo kitu ni real. Hiyo kitu ni real. Venye amesema. Okay, mimi before wazazi wangu wani accept kama msanii, walikuwa wanajua tu, wajua mimi nimekuwa ile life ya sherehe yote. Na mimi nimelelewa na mabig sis. Yeah, walikuwa wananibeba tunaenda form tukiwa wadogo hapo. So wazazi walikuwa wanachukulia hii mambo ya usanii ya vijana tu ni bangi.
Mihadarati.
Hiyo wanakutana wanavuta bangi, wanakula miraa.
Wanaanza kuwa wasanii.
Yeah. So niliwaprovia one day when it's all about kujitambua and to make them understand.
Aha.
Yeah, wazazi si mazee, watu wengi wasanii hupita hiyo rejection kwanza from wazazi, mostly madad. Mama, wajua mtoto wa kiume ni mtoto wa mama. Mama okay, ataona unafanya shit but atakusupport in one way or the other.
Yeah.
Lakini dad kitambo nije nimconvince mimi ni msanii, ilibidi niandike gospel rap.
Ah.
Ah.
Yeah, a gospel song. Hapaka nikaiperform church.
Ah.
Yeah, niliperform 24, niliperform 24, 31st nilikuwa niperform, hata nilikuwa na church.
Oh, hapo uliprove. Ah.
Yeah.
Tulia kiasi.
Nikakosa hiyo time. Yeah. So ni ile tu matter ya kujitambua.
Mm.
You just make them understand what you're doing. Ni talent, hiki kitu ni God given manze. Yeah, alafu hiyo swali yako venye umeuliza mara kwanza, na
Ati
Ah.
hapo ndo nilipata difference ya talent and skill.
through simu.
Ah.
Talent unajua ni kitu uko nayo, hata kama ni msanii ukikaa tu
Unaweza
Unaweza.
unajisikia.
Ah.
Skill ni ile kitu ume acquire.
Niwekee nitalipia.
lazima uidevelop.
Okay.
Umeona Morio ana rap, pia unaona
Na ID.
Okay.
anaweza rap tu. Yeah, umeona maybe Migos ana flow pale, umeona
Ah.
ID yako.
Quavo ana flow pale, unaona unaweza flow.
Ah.
Yeah, sasa hiyo ndio ile difference ya talent and skill.
Oh, sasa ukiwa na hii talent si mambo yote, ongeza skill.
Iko tu yani, we iko tu.
Eh.
Yani, ya, alafu pia ukiwa na talent wako ni man.
Ringtone ya juu nataka.
Penda kitu tunafanya yani.
Ah.
Ya, penda kitu unafanya, ipe time, do it with all your heart, passion tu yani, unaona?
Ringtone ya juu nataka.
Yeah, na kila kitu ina come through fit yani.
Kabisa.
Yeah.
Noma sana. Sasa kijana wetu Andika the nini?
Yes.
Sawa. Hizo bado hazijakuja.
We ushai kuwa msanii at some point?
Hizo bado hazijakuja, ni za hoteli ndo zimebaki.
Juu nimesikia umeroga.
Back mazee nikiwa high school, eh.
Za hoteli ndo ziko sasa kwa sasa hivi.
So tulikuwa na ile vako ya, si unajua after mkishachukua ma subjects fulani. So mimi nilikuwa na free time mingi sana, nilikuwa nafanya saba saba.
Nakwambia
So during that free time tulikuwa na ka comp lab hivi, kulikuwa na my equipments. So tukiingia hapo ndani majamani kuweka tu ma instruments na kuroga.
Piga kompla vibaya.
Yeah, so I think it developed nikiwa form 2, then nikakuwa dancer, nikaingia soka kidogo mazee, nikaona iwezi, nika hang boots.
Yeah, by the way, jamaa alikuwa fiti soka.
Ah,
Oh, jamaa alikuwa fiti soka,
Bana, yeah,
noma noma.
but strike hapo mbele.
namba 8.
Yeah, back then in Mikindani.
Attacking midfielder.
Yeah, Mikindani primary hapo.
Yeah.
Yeah, huyu jamaa yeah, I know.
Umecheza kila kitu buda.
Buda, like as in
Multi-purpose.
Multi talented.
mimi naona nimekuja kwa hiyo walikuwa the great, unaona.
No.
Yeah, we are just made of greatness. So after ku hang boots, karap karap kidogo, but after kumada chuo mazee, si unajua kuna challenges.
Yeah.
Mzazi haezi, African parent, wewe unajua mindset ya madhe.
Kabisa.
Kabisa.
Madhe akisikia unataka kuwa rapper, alafu anasikia kazini yako, Anaenda kusomea law ama kuwa daktari.
Hiyo ni bangi. Daktari.
Ni noma.
Ama amefanya diploma ama amefanya degree.
Amefanya degree, amefanya diploma.
Mbona si wangu?
Mbona si wangu?
Mbona si wangu?
Wewe mbona unataka kuwa rapper?
Yeah.
Wanaona wanakuforce, like wanakulock majamaa.
Mi waga nasema just parents being parents.
Yeah. Yeah.
Yeah, ilibidi hadi kuna time inabidi una balance classes na muziki. Una balance classes, alafu mimi nilikuwa na approve ile class fail, muziki pia ninafanya. Yeah, class niko juu, muziki pia ninafanya. Unaona, hadi kuna time nilikuwa nataka nidefer. Yeah, nilikuwa nimepata lifetime opportunity.
Okay.
Yeah, nilikuwa tumebebwa na ilikuwa ni Waire. Alikuwa anatuchukua, ilipata niko chuo hapo hivyo.
Shout out to Waire Necessary Noise.
Sivalia. Yeah,
Back then.
Najua wewe.
Ni noma sana.
ilikuwa ni event fulani, ilikuwa ni Swahili Pot.
Noma sana.
Ah.
Yeah. So nikataka kudefer juu nimepata hii, ilikuwa ni opportunity fulani hata wewe ungekuwa maisha huwezi acha.
Lazima unini.
Yeah, but sasa nilikuwa nataka ni prove mzazi wache muziki bado ninaweza ku slow down nifanye course, yani venye wanataka, just parents being parents.
Ah.
Nikaipursue manze. Yeah, hiyo chance iliniruka but bado nafanya muziki.
So oh, uli turn down hiyo nini?
Yeah. Yeah, ilibidi, yeah. Siwezi sema ati kuimpress wazazi, lakini pia nilikuwa sitaki do yao iende bure.
Ah. Oh, wenyewe wameinvest.
Yeah, wameinvest on me kwa fees na education.
Ah.
So sikutaka kuwa let down on that side.
Yeah.
Yeah.
Ah.
So alikwambia uende studio.
Ah, tulikuwa tumebebwa lakini kuna vitu siwezi sema nikiwa kamera.
Hujakuwa ama walifanya fulani.
Ya wale wasee walituletea vako zingine hapo hivyo, ikabidi tumelenga hizo story manze.
Ah.
Yeah, you just know this thing.
Okay, so far umefanya projects ngapi na wasanii wangapi?
Lakini mimi
Projects.
Okay, so far, okay, projects zangu nimefanya ni ngoma tano. Ya hiyo time nilikuwa XPM Mikindani. Na I was sikuwa leader, lakini nilikuwa one of the main rappers hapo hivyo. Nimefanya project tano, nimefanya collab. Sasa hivi tuko collab kama saba. Ya nane inafanya ni release na Wiseman.
Wiseman.
Ni ngoma tu za wasee.
Noma sana.
Shout out to Wiseman bana.
Aha.
Mcheki hiyo ngoma yake mpya hapo YouTube bana, ametoa inaitwa Mada. Yeah, he's my G. Anafanya poa sana kwa muziki.
Yeah, tuta share the link hapo chini down the nini, down the live button and you make sure you follow Wiseman and also Nasty King Nasty 001.
Yeah. You follow King Nasty 01 hapo. Yeah.
Yeah.
Then it's sema hizo tu ndo kazi nimefanya maybe. Yeah, and more is to come, more is to come.
Na
Kwanza hapa kwa Alpha, big things are to come.
Two more projects.
kabisa. Na
Kabisa.
Too many more.
kuna wasanii kadhaa hivi kama anaitwa nani? Echo 254.
Unamjua Eko sio?
Yeah, Eko namtambua.
But yeye afanya
Kazi na yeye umefanya?
Okay, sijafanya kazi na yeye, lakini natambua kazi yake.
Aha.
Yeah, anafanya kazi fiti.
Aha.
Yeah.
Yeah, ni lit sana.
Nimeona KO alikuwa amepotea akarudi.
Yeah, KO mazee, KO ako same five steps ahead of us.
Ah.
Yeah, KO ako tu mahali anaweza kujimanage. Maybe anaweza hata anyamaze for like months, akirudi unajua hii ni boom. Ni somewhere penye inafaa yani.
Ah. Ah. Na saa hii management vipi? Uko na manager hivi ama bado uko?
Ama unatafuta.
Okay, my manager, my mom.
Who's your manager? Yeah.
Ah.
Oh, Mkoro.
Shout out to mom, shout out to mom.
Umekuwa bana.
Shout out to mom.
Bana boy, bana boy, Trio mio, nini nini.
Shout out to mom. By the way, unaona pesa kwa wazazi.
lakini heri hivyo. Heri pesa yako ikule na wazazi kuliko uko manage.
Yeah. Me, my manager ni mom juu everything I do, ndo za kwenda studio, ndo za video.
Kuliko utumike.
Yes.
Yeah, mostly ni yeye, and wewe ndio unipea support wazazi wangu yani.
Hapa support. Yeah, kabisa.
Oh.
Dad ndo alianza juzi juzi kunipea support.
Ah.
Yeah, like but my mom amekuwa akishow 100%. So my mom is my manager.
Na hizi ngoma unaimba labda kuna yenye ni live, true life story yenye hiyo unaweza turogea hiyo.
Yeah, manze. Arapa. Okay, arapa kama rapa manze, kwanza inafaa unaroga tu vitu ziko real.
Ah, reality.
Kando na matusi matusi, madem nini nini nini.
Ah,
Kuna ukitoa ngoma kama rapa, society huku kusikizaga vi different sana.
ah,
Sana. Yeah. Unajua rapa inafaa ucompose a lot of message in your song.
Ah.
So mi kama ni vibe za message hapo malizi.
noma.
Yeah.
Ah,
Hata anaweza na kama unadai freestyle toka sasa hivi.
ah.
Ni kunoma huku full washikaji, ukisikia na mtiti bloody we radhi, kama huna visa pande zangu kiti kambi, vitu tunafanya side zao hawafanyi. Madem mali safi ila wamejimix rangi, brother kaa chuga mji umejaa maradhi, chunga usije mix sana sana na warazi, maisha panda shuka tunacheza na wakati.
Ngori. Hai, hai.
Vita ni vakale tuliachia majimaji, RIP to my niggas na tuma rambirambi, salamu kwa masela street zote mtaani, yani hip hop 254 style yetu old school Tunacheza kizazi chetu,
No.
Kabisa. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one.
ndio kizazi wetu, rap ndio talent yetu, tulipanda mbegu, nati zilikata rap naifanya fetu, siwezi kula unga heri nile walilengu, masti nimechuga nilichunga na ulimwengu ni kunoma, tunasaka do,
254.
Ndio.
tulisaka, tunataka more, never let go what you work for, tuko hai na hatuwezi fall.
Sikia msanii.
Tanzania, ficheni wasanii wenu.
Tanzania man.
Unajua
Tanzania, ficheni wasanii wenu.
I do artists.
Tanzania, talking of Tanzania, check, talking of Tanzania, Tanzania wanajionanga mababu sana in terms of kupiga the
I do artists.
Muziki.
Kiswahili sanifu, like Kiswahili mufti in singing.
Muziki Kiswahili.
So you can they pass the message fluently kuliko
We kaka,
Ya inaingia
we
sisi.
wasikia, wasikia inaingia.
dada, ndo
So wanaonanga the Kenyan rappers wana mix Kiswahili and Kizungu, wanaona ah, watu hatuwezi ah.
Wanadhani hawajui kuimba.
Na kitu hawajui si buda, Mombasa ni bongo. Mombasa ni bongo. Hata pia sisi tuko na Kiswahili yetu ya tukiweka ile sheng kando, juu sheng nayo ni lugha ya taifa.
Ndio hiyo sasa.
Lakini tukiweka hiyo sheng kando, tuanze kubonga ile Kiswahili yetu.
Yeah. Kana national language.
Oya, mkosti akienda kila mahali hapa atajulikana tu huyu ni mkosti.
We ni Mkristo.
Ndio hiyo vibe yako.
Eh,
Yeah. So mimi nasema hata competition na WTZ sioni kama ni big deal. Ya, juu kama wakidai fluent rap pia wako ma artist underground hapo Mombasa, tuna rap Kiswahili sanifu, iwe mufti Swahili, yani hapa kumaliza
watoto wadogo kumalizi,
Maliza.
ya mkorogo yani.
unadunga kila kitu hapo, unadunga kila kitu hapo ndani.
Mkorogo. Spices hitilafu.
Hitilafu, karafuu, biriani.
Shukran sana man.
Karafuu nini nini.
Shukran kwa nini, kwa kupata time yako.
Yeah. Ah, me I always make time.
Ukakuja hapa The Alphas.
I always make time mazee. Vitu kama hizi. Ah, we make time. Do ni support man.
So one message ungetuma kwa msanii mwenye anataka kuanza leo,
Okay.
ni message gani unaweza mwambia?
Unafanya na feel kama upcoming.
Yeah, mazee.
Upcoming wewe bana, wewe uliraise ukafail bana.
Bana feel kama upcoming.
Wewe relax.
Ah, siku fail, siku fail.
Time.
Uli lose hope.
Time.
Yeah, time.
What you lose hope.
Lose hope.
Time, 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 time.
Unakuwa engineer, mara mwanamuziki, mara
Aha.
Sasa nataka nikuwe engineer. Mimi nataka kuwa mwanamuziki.
Sasa unaona sasa
Si unaona time sasa ziendani.
no si time.
Acha tuambie message,
ignorance.
acha apitishe hiyo message yake kwa huyo msanii.
Ignorance.
Oh.
I talk to our artists.
So maybe message kwa msanii, usidoubt hiyo kitu unafanya.
Talk to our artists.
Yeah. Hiyo talent uko nayo pia usiiweke chini. Okay, mi manzee nimekuwa raised na ile a Christian family, ile a Christian vibe, unaona? So maybe naweza kupatia ka story kiasi from the Bible. Hapo ndo nilijua maana ya talent. Kuna hii story fulani ilitoka waga wanazitaja hizi zenye Yesu alikuwa anatumia kuhusu parables. Yeah.
Parables, yeah.
There's this parable nilisikia that a kingsman alipatia his servants coins. Kuna mmoja alipewa 1 coin, kuna mmoja alipewa 5 coins, kuna mmoja
Yeah.
Yeah.
alipewa 12 coins. Yeah?
Mm.
Yeah. Okay, sasa kuna yule wa 1 coin alichukua ile coin yake akaenda akaificha. No. Kuna yule wa 5 coins, zile coins zake alitumia akaleta 10 coins. Kuna yule wa 12 coins, zile coins zake alitumia akaongeza. Hiyo is like uki adapt kwa sahihi maisha sahihi the revelation, God amekupatia talent more than one.
Yeah, true, true, true,
Unaona?
True.
true that.
Yeah. So wewe umechukua ile talent yako moja umeikelia. Unaona? Unaweza pata okay, ulianza na dance, hii talent ya dance ikaleta kuimba.
Noma.
Hii talent ya kuimba ikaleta board.
Tuanza na ball.
Hii talent ya board.
Kabisa.
So mimi naweza kwambia tu don't doubt what you do, na kama uko shule hapo usiache shule juu ya muziki. Balance.
Yeah, and don't do drugs.
Yeah. Don't do drugs. Like okay, hapo kwa drugs. Yeah.
Apunguze tu.
Punguze tu, punguze tu.
Siwezi sema I can't judge, lakini yeah.
Apunguze tu. Apunguze.
Lakini kama uko kwa hiyo la drugs, don't do drugs. Yeah.
Lakini kuna wasanii wengine wanasemanga ati mi siwezi piga freestyle kama sijachoma, ama mi siwezi piga freestyle kama siko jaba, ama siwezi piga freestyle kama sijalewa.
Okay. Okay, mimi na hiyo
So what are the benefits? Hebu niambie kuhusu how do drugs and music
Kuingia kwa
okay.
do?
Do drugs stimulate
Hiyo
meditation.
your like
naweza sema hiyo tu ni mentality.
yep. Dopamine.
Kuna mahali bro huwezi ingia ukiwa high. Yeah, kuna mastudio tu ukienda mahali presentable tu huwezi asha ngoma tunataka kuanza kuimba washa ngoma.
So process making yako ya ngoma inakuangaje wewe kuingia kwa hiyo vibe?
Yeah. Kuingia kwa vibe, me I listen to the beat na compose kwanza message nataka kuleta. Kama ni vibe tu ya kuarusha nini, yeah. Kama ni vibe ya mafundisho hapa na pale, ama naweza kupatia kama ni a project yangu kimimi, nataka ni you know it's art, nataka niwalete chenye nataka kufanya.
Yeah, exactly.
So mi huingiaga tu hivyo, you take time, you listen what you wanna do, you fix the what you wanna do, you plan what you wanna do.
A good job inatoka na good plan.
Good plan.
Yeah.
So any featuring artist yenye unataka kufanya collab naye maybe Kenya ama nje?
Oh, Kenya mazee kibao. Kibao mazee. Breeder, Nandi,
Tajia your top 5.
Breeder number 5, number
na oh, give me
Breeder, Breeder.
Breeder
7 mazee, give me 7,
7.
7 7, ya sawa,
yeah.
Haya, tuanzie number 7.
tupe 7.
Breeder,
Number 6.
Aha, Breeder, big up.
Mandi.
Number 5.
Number 5 nataka Tasha Travis.
Tasha Travis.
Natasha Travis.
Number
Yeah, akona vibe fit yani.
Kana vibe sana.
Yeah.
4.
Udem fulani anatoka King Kaka, Kamano Dede.
Oh. Kanambo
Kanambo Dede.
Kanambo
Dede.
Kanambo Dede.
Dede.
Benz for my mom.
Yeah. Yeah, manze.
Kabisa.
Number 3.
Number 3 manze, King Kaka.
King Kaka.
King Kaka.
Yeah.
Number 2.
Number 2 manze, the goat mwenyewe Nyashinski.
Au sio?
Shiski number
Yeah.
Alafu number 1.
1.
Manze mimi ni mkardinali ama.
Ewe Makadinali,
Au sio?
Wakadinali.
Kardinali.
Nice one, nice one.
Eh bana, check mimi vile nimeanza namba 7.
Na kwa
Ndani tutasahau Wakadinali. Sasa buda hadi
Ah,
sasa mimi kwa hiyo list nimeshangaa sana sijasikia Stupid Boy.
Scar.
OG.
okay.
Ah, Stupid Boy.
OG.
Okay.
Stupid Boy aliamua ali lose focus, lakini Mungu alimwelekea.
Sisi tunaenda na ile, okay, maybe venye msee tu anatoa ngoma yake na venye msee anajicompose.
Yeah.
Unajua kwa muziki it's not about drugs, it's not about tingisha rombosa, si ati kuteka. Muziki pia kuna our society pia kuna venye waga wanaisikiza. So unatoa ile muziki ukijua hii ni ya watu fulani kwa society wasikize, hii ni ya watu fulani kwa society wasikize. Si ati msee unaweka tu matusi every time nini. Okay, sisemi ati Stupid ni mbaya, ni mzuri, is a good artist, lakini for now, yeah, sioni tukiendana.
Anaroga.
Ni ako addicted.
Yeah, sioni tukiendana na yeye.
Ni
Yeah, unajua.
Nasikia Obinna aliamua kumpeleka rehab.
Alipelekwa rehabilitation.
Without dwelling on him matter, Stupid Boy tu ako tuna issue za vitu wajiuliza msanii ni must tutumie drugs ndio spit, unaona vitu kama hizo.
Lakini labda ana face
Zi hapana.
Yeah.
depression.
Ah, zi.
Ana face depression.
Pleasure, depression, kila kitu
Yeah.
Depression.
Alafu unajua msanii pia wewe ni influencer.
tunaweza kubalance.
Unaweza fanya kitu ka influence watu, unajua watu wengi husikiza doba zetu.
Influencer, yeah. So kuna ile pressure ya msanii anajaribu kulive kwa ile standards ya major ama ya huyu artist mwingine mwenye ako juu above his pay grade na hawezi.
Yeah, hiyo
So inalead kwa depression, unapata msanii ndio maana utampata kwa base bala quest 2.
Ma drugs, yeah.
yeah, hiyo tunasema hiyo ni kuforce.
Unaona?
Yeah, hiyo ni kuforce.
Oh.
Huyo ana force.
Hiyo ni kuforce.
Yeah, una force.
Doing within.
Wana force issue.
Yeah, una force ukue life yenye si yako. Na hiyo pia pressure kutoka sana na Instagram, IG.
Yeah.
IG uko na pressure sana. So yeah, ukitaka ku have that fake life now, yani hii tu ni kujikubali. Just accept yourself. Like mimi naji accept you. I'm still underground lakini mimi ni mkali.
Kabisa.
Yeah.
Na kuna huyu jamaa naonaga akipromote sana ma events za wasanii, anaitwa Kimanzi 001.
Kimanzi 001, yeah.
Anakuwaga na mashow zingine pale Jimsal, zingine ako nazo wanaita wapi? Sijui ni Shanzu Stars ama wapi.
Shazu Stars, yeah.
Sasa ushaikutana na Kimanzi 001?
Yeah, Kimanzi tushaipatana Swahili Pot.
Swahili Pot.
Yeah, aliperform ya Red Bull ya madansa. Yeah, actually I knew him through my brother. My brother is a dancer. Ako hapo Kuza Dance.
Okay. Shout out to Kuza Dance.
Yeah, shout out to Kuza Dance, Captain Morgan hapo.
Yeah.
Yeah. Nishaikutana naye lakini form ya kazi, si unajua tu wase wenye wanajiona wamesha ile kukulenga nini, yeah, bragging around, yeah. But ni msee mfiti.
Sasa anakuwaga na events pale sana sana za Bamburi.
Yeah.
Nishaenda moja, wasanii wadogo walitokea na wakachafua, ni event fulani fiti sana.
Na wakachafua.
Okay, kama ni msee ana promote talent, yeah, wewe ni msee mpoa sana. Hata hiyo I hope nitakutana naye one of these fine days hivi karibuni. Na through wewe utanilink na yeye tu.
Kabisa.
Yeah, hii ni support tu, supportiana. And that's why I'm here. Yeah, kabisa.
Adika.
Haya sasa tena your handles, place yenye wasee wanaweza kupata your music, if they want to book you for events na if they want doing collaborations wanaweza kupata wapi?
Yeah, sana sana utatupata kama King Nasty 01 IG, Facebook King Nasty mtoto wa China. Ya WhatsApp number utapata hapo kwa Alpha. Ya sana sana pia natoka West pande za Mikindani. Ya wewe ukinidai tu niko Mikindani.
They get your music.
Ya na bado kin musically niko at Baba's Record. Ya wewe nipate tu kwa handles zangu. If you want Nasty, you get me. I'm on King Nasty everywhere. Twitter, WhatsApp, Facebook, Instagram, everywhere.
Yeah, man. Kabisa.
Kingsman, King Nasty.
Yeah.
Kabisa.
Na before we wind up, unge at least piga ka freestyle ya Yeah, upate tu vijana hopes za maisha ya.
Kumaliza show, kumaliza show.
Upate tu vijana hopes za maisha, waambie tu they don't give up.
Ah, boom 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 boom. Hiyo inaenda. Nashukuru niko stable, nashukuru kuzaliwa kijana, I'm healthy, I'm strong kwa nguvu za Maulana, umbali amenitoa niko better kuliko jana, na feel niko blessed, baraka za mama na baba. Ukipanda usifall, binadamu watakusema, ulimi ni mwepesi, sikizaga wanachosema. Shuleni tulifunzwa kuwa na tabia njema, impossible kambi ya wanajeshi bila bendera.
Kabisa.